Je, umehangaika muda mrefu ukisumbuliwa na majini, mashetani na mizimu ya kichawi? Jibu limepatikana. Dawa bora kabisa inayofukuza mashetani na mizimu ya kichawi ni Twaghut. Twaghut ni dawa inayofukuza mashetani na mizimu, mizimu inayozuia riziki za watu, mizimu inayoharibu na kuvunja uchumba, mipango na ahadi za watu, mizimu inaua watoto na kuwafunga vizazi, mizimu inayosumbua katika nyumba tunazoishi, mizimu inayotia maradhi katika miili yetu, mizimu iletayo njozi mbaya usiku, mizimu igombanishayo wanandoa, mizimu ya kichawi na majini wa kupunga. Wasiliana nasi kwa simu namba 0776 969 998 au 0765 893020, pia 0713 439891. Karibu upate ufumbuzi wa tatizo la mashetani na mizimu iliyokusumbua kwa muda mrefu.
Assalamu alaikum mutabiuna al-a'izza. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad. Amma ba'd. Ndugu zanguni ikhwani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana, leo ni kwa mara nyingine tena kwa huruma na utukufu wake azza wa jalla na kufikishia jambo kubwa kabisa ambalo nilianza wiki moja iliyopita na sasa nakuja kulimalizia, ambalo kichwa chake cha habari kilikuwa kinaitwa hudhurul jinni, kuhudhuria kwa jini, kuhudhuria kwa jini katika mwili wa mwanadamu, na nikaweza kueleza namna za aina mbalimbali, namna gani shetani anavyoweza kuwa amehudhuria katika mwili wa mwanadamu, na wewe ukaweza kumuondosha na ukamwacha mgonjwa wako akiwa salama na amani, lakini pia nawe mgonjwa ukaweza kubakia katika kheri yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah leo nakwenda kumwendelezo wake wa pili ili tuweze kumaliza njia zake za kuweza kuondosha sheitani katika mwili wa mwanadamu kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala inshallah. Ama leo naendelea pia kunukuu yale yaliyoandikwa na mwanachuoni huyu mkubwa kabisa katika kitabu hiki kinaitwa Jawahirul Lammaa fi ilaji almasi was-sar'i wal-aini wat-tayri fi alwaqti wa sa'a. Inshallah twende pamoja tuweze kuona makubwa. Tunasema ya kwamba sasa kama sheitani lile lililokuwa katika mwili wa mwanadamu likawa linaleta jeuri, sasa halitaki tena kutoka, linaleta bughdha, linasema mimi sitoki. Na hapo mashaitani mengine ambayo unayafanyia tiba na bado shetani linakutolea mfyonzo, unasema lingine linasema hatoki, kwenda zako huko sijui, na mambo kadha wa kadha. Sasa kuna njia ambazo ni kubwa zaidi wanachuoni wameendelea kuzielezea baada ya hizo za kwanza nilizozielezea katika klipu ya kwanza, yangu ya kwanza ya wiki iliyopita. Tunasema taadhibihi bilqiraati alayhi. Tunaanza na kichwa cha habari cha kwa kusema kumwadhibu sheitani kwa kisomo kitukufu cha Qur'ani, kwa kisomo kitukufu cha Qur'ani. Na hapa nitapata kwa nukuu wanachuoni mbalimbali namna gani wao wameweza kuadhibu mashaitani katika njia ambayo ni halali kabisa, ambayo mashaitani wanaleta jeuri katika mwili wa mwanadamu na kukataa kutoka katika miili ya wanadamu. Sasa inachofuata ni adhabu kuadhibu mashaitani hao. Qala Imamu Taymiya rahimahullah, anasema Imam Taymiya rahimahullah, anasema wa min a'zam ma yantasiru bihi alayhim ayatul kursiyi faqad juriba almujarrabuna alladhina la yahsuna kathiratan anna laha min ta'thiri fi daf'i ash-shayatin wa ibtali ahwalihim ma la yandabitu min kuthratihi wa quwwatihim. Mwanachuoni huyu Ibn Taymiya anaeleza kwa ufasaha kabisa, anasema katika moja ya mambo yaliyokuwa makubwa kabisa ya kuweza kumwadhibu sheitani katika mwili wa mwanadamu ni kumfanyia kisomo, na moja ya kisomo chao Ibn Taymiya akasema ni Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni bakora nzito sana kwa mashaitani wanaoleta jeuri katika mwili wa mwanadamu.
Anasema faqad juriba almujarrabuna alladhina la yahsuna kathira anna laha min ta'thiri fi daf'i ash-shayatin wa ibtali ahwalihim, kwamba Ayatul Kursi imekuwa ikijaribiwa sana na wenye kufanya majaribio katika tiba, na Ayatul Kursi imeonyesha makubwa sana ya kuweza kuadhibu mashaitani katika miili ya wanadamu na kuweza kuleta athari ya kumwathiri sheitani katika mwili wa mwanadamu na kumvunja vunja ahwali zao, nguvu zao, ujanja wao wote kuvunja vunja katika mwili wa mwanadamu katika hali ya namna hiyo kwa kutumia Ayatul Kursi. Lakini cha kushangaza leo hii watu wamekuwa wanatumia dua au aya za Mwenyezi Mungu, lakini bado sheitani anaendelea kuleta jeuri. Sasa hapa utapata kujiuliza, Mwenyezi Mungu anatuongopea au Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuongopea, au sisi ndio tunaojiongopea wenyewe kwa sababu hatutaki kufuata silsila na miongozo ya Allah tabaraka wa taala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zanguni, fuata ulumu hizi ili tuweze kufika katika malengo ya kuweza kumuondosha sheitani katika miili yetu kwa hurma na uweza wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tunasema intiharihi wa sababihi al-la'na. Lakini pia wakati umeendelea kumwadhibu sheitani yule, bado kuna nukta nyingine tena inatakiwa ifanye. Nukta nyingine ni moja ya nukta ambazo zilizofanywa na waja wema waliotangulia, kumlaani sheitani. Kumlaani sheitani na hata ikiwezekana kumtukana sheitani huyo, mtukane matusi makubwa ya kuweza kumuumiza, lakini pia mlaani laana ambayo inaweza kumuumiza kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Anasema thabata fi sahihi Muslim qawlihi sallallahu alaihi wasallam, imethibiti kumlaani sheitani katika sahihi ya Muslim kwa maneno yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema alikuwa akipenda sana kuwalaani mashaitani, akisema al'anuka bil'anatillah thalatha marat, anasema al'anuka bil'anatillah, al'anuka bil'anatillah, al'anuka bil'anatillah, yani nakulaani kwa laana ya Mwenyezi Mungu, na kulaani we shetani kwa laana ya Mwenyezi Mungu, na kulaani we shetani kwa laana ya Mwenyezi Mungu. Tena msemee kwa sauti kali, sauti ya makaripio, sauti yenye kuonyesha kwamba ukweli unamlaani na moyo wako ukiwa na yaqini na sidqin billahi tabaraka wa taala bitalabi shifai wal afia, ukiwa na moyo wa kweli thabit na unatafuta ponyo yake Allah na afya yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, mlaani hivyo. Bahati mbaya sasa sisi Waislamu wenyewe baadhi yetu tumekuwa tuki wasemeza mashaitani kwa visomo vya aina mbalimbali, kwa sauti za kumbembeleza, za kumfanyia fanyia kama unamfanyia huruma huruma, bali natakiwa umsemee kwa makaripio makali, kwa sababu huyu ameshakuwa ni asi, jeuri, anidi huyu. Kwa hiyo inatakiwa umpelekee katika hali za namna hiyo. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mwanachuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema wa idha baraa al-masab bid-du'ai wa dhikri wa amra al-jinni wa nahihim wa sabbihim wa la'nihim wa nahwi dhalika hasala al-murad. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba mwanadamu huyu atakapokuwa amepona, atakapokuwa amebariiwa, yani ametengwa mbali na mashaitani hayo kwa dua na dhikri, na kumwamrisha yule jini aweze kuondoka na kumkanya huyo jini au majini wengine waliojazana katika mwili huo wa huyo mwanadamu, na kuweza kuwatukana na kuwalaani mashaitani hao, wa nahwi dhalika hasal muradi, kwa hali za namna hiyo na kwa maneno mengine yanayofanana na hivyo, wewe mponyeshaji au mtibuji, wewe mtibuji wa maradhi hayo utafikia muradi wako, utafikia lengo lako la kuweza kumponya mgonjwa yule kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna njia nyingine kwa hawa ambao bado ni majeuri, ambao wasiotaka kutoka katika miili ya wanadamu, adharbu, njia nyingine ya kumpiga, kumpiga sheitani yule. Wewe unaweza kuwa unadhani unampiga yule mwanadamu aliyeko pale, kumbe kile kipigo unachokipiga unampiga sheitani. Piga piga kipigo hasa. Ni kipigo gani hicho? Sikiliza. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika hali ya kumpiga yule sheitani ambaye aliyopo katika mwili wa mwanadamu, Anasema waqad yahtaju fi ibrai almasru'i wadaf'i aljinni anhum ila ad-darbi fayudrabu darban kathira waqad warada lahu aslu fi ash-shar'i. Anasema Ibn Taymiyyah, imekuwa kuna upigaji umekuwa unaleta upatiaji au kufuzu, kumekuwa kufuzu kukubwa sana kwa kuweza kumponyesha fi ibrai almasra'i, kumponyesha mgonjwa aliyepata na mashaitani. Kipigo kinaleta matibabu kwa haraka sana kwa kuweza kumponyesha mtu aliyepatwa na mashaitani na kumuondoshea majini katika mwili wake, kwa sababu kipigo hicho kinatakiwa kwanza kiwe kipigo kikubwa na kingi sana, apigwe kwa wingi sana na kiwe kipigo kikubwa sana. Waqad warada lahu aslu fi shar'i, na hilo jambo halina shaka wala halina wasiwasi, kwa sababu limeshapatikana, lina asili yake katika sheria, kama jinsi alivyoeleza huyu Imamu Ibn Taymiyyah. Anasema hali hiyo iko katika hali za namna hiyo, lakini imradhihim wa qatlihim, kuwatilisha maumivu mashaitani majini na kuweza kuwaua. Kama wengine wanaleta ujeuri, unamwambia sasa mimi nakuua na kuua wewe sheitani uliopo katika mwili wa mwanadamu, uwa teketeza kabisa, yani mwanadamu huyu asifuatwe fatwe tena na mashaitani katika tawala hayati, kwa muda mzima wa maisha yake. Anasema fa in lam yastajib li kulli hadha alwasail wa tadammun khurujihim min mardi ta'ifatun minhum au mautihim fahum adh-dhalimun. Ikiwa kama Ibn Taymiyyah anaelezea, ikiwa kama mashaitani hao hawajajibu majibu yoyote ya kusema wanaondoka na wakaahidi kutoka, wakawa hawajaahidi katika hali za namna hiyo, basi itakuwa ni dhamana kubwa sana kwa wao waweze kutoka kwa nguvu, kwa karaha na kuwatia maradhi na kuweza kuwaua kabisa, kuwapotelezea mbali katika uhai wa duniani, katika ulimwengu wa binadamu na ulimwengu wa kijini, wapotee kabisa kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema tena Ibn Taymiyyah, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe kwake, anasema wa in kana dhalika tadammunu mardi ta'ifat min aljinni au mautihim fahum dhalimuna li anfusihim. Ikiwa kama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ataweza kujalia hivyo hali zikaenda katika hali ya namna hiyo, basi hao mashaitani ni wadhulumati, ni madhalim na wamejidhulumu nafsi zao wao wenyewe. Kwa hiyo kifo chao, kufa kwao, hakuna hukumu baina yako na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa sababu wao wameweza kuzidhulumu nafsi zao kwa uwezo wake Subhanahu wa Taala. Ndugu yangu, tunakuja sasa katika hali ya namna hiyo, tunakuja kaifiatul istikhraji, namna gani anatakiwa atoke sasa. Labda umeshamwambia inatakiwa utoke sasa, na ameridhika, ametosheka na yale uliomuahidi, ametosheka na ile dhikri uliompa, ametosheka na yale na zile hukumu za Allah ulizompa. Anasema sasa mimi nipo tayari, natoka, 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 natoka. Sasa utokaji wenyewe uwe wa namna gani? Hapo labda lazima na wewe uzingatie vile vile. Baadhi yetu wapo ambao wanaopandisha mashaitani, eti akitaka kutoka jini anapiga sarakasi na anabinduka kwa mbele pu, kwamba eti ndio shetani ametoka. Na wapo wengine eti akitaka kutoka anasema anajirusha huko nyuma, pengine anaweza kaenda kumuumiza ubongo katika markazi ya ubongo huko, ikawa ni shida nyingine. Hii siyo njia halisi ya kutoka kwa sheitani. Mwingine eti anajitupa anaanza kubiringita, utasema tairi. Hii sio utokaji wa sheitani. Ni njia gani sasa atoke sheitani? Na kwa njia hizi utakazomwamrisha atokee ni njia sahihi sana, na akitokea kwa njia hizo hana uwezo wa kurudi tena katika mwili ule wa mgonjwa kwa huruma na uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ambaye unatibia, jiulize, unatumia njia hizo zinazoelekezwa na matabibu? Na kama hutumii hizo njia, anza kuzitumia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuongezea kazi yako itende vizuri. Na wewe ambaye uliyekwisha tibiwa, je, jiulize wapi ulipokwisha enda ukaambiwa sheitani yule atokee kwa njia hizi tutakazokuja kuzieleza. Ikiwa kama hujaambiwa hivyo, basi kuna uwezekano vile vile ndio maana sheitani anaendelea kuusumbua mwili wako. Imam Ibn Taymiyyah anasema kaifiyatu al-khuruj, namna gani anatakiwa atoke, yani amakinul khuruj, sehemu za kutokea jini. Tunasema yastati'u al-jinni an yakhruja min amakin udda fahuwa ya'lam wa yadri kaifa yakhruj illa anna hunaka amakin in kharaja minha kana dhalika mustajaban, kwamba Anasema zipo njia yastatiu jini, jini anaweza akatoka katika mwili wa mwanadamu na atoke katika matokeo yapo mengi sana matokeo ya jini katika mwili wa mwanadamu. Ikiwa kama wewe mtabibu unalijua hilo na ukaweza kukubaliana na yule shetani atokee katika hali za namna hiyo, basi hizo sehemu ambazo atakaweza kutokea jini huyo ni njia zilizokuwa za mujaba, zenye majibu ya hali ya juu sana kuweza kumuondosha jini, na kweli akatoka na wala sio ameongopa na hawezi tena kurudia katika mwili wa mwanadamu. Sikiliza ni njia gani za kuweza kutoka jini katika mwili wa mwanadamu ili na wewe uzifuate, na ukiona jini ametokea katika njia hizo, jua huyo jini ameondoka hakikan, ameondoka kwa ukweli kabisa, ni bila kuongopa. Lakini akianza kubinduka, sijui kupiga sarakasi na kuruka msamba, hapo sasa Allahu wa rasuluhu adam. Sikiliza haya wanaoeleza wanachuoni. Ama sehemu ya kwanza anasema minal fammi, atokee mdomoni. Mwamrishe atoke mdomoni, tokea mdomoni. Kad yakhruju ala hayati hawain shadid au qai'i au mashabbahahu, kwamba kutoka kwake mdomoni anaweza akatoka katika hali ya upepo, upepo mkali sana unaotoka katika mdomo wake, au akatoka kwa njia ya kutapika. Yani atapike, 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 na ikiwezekana tena unamwambia toa na vile vitu vyote vilivyopo katika mwili wa mwanadamu ulivyo, vyote vitoke kwa pamoja. Wewe toka na vile ulivyoviweka katika mwili wa mgonjwa huyo uvitoe, atokee mdomoni. Ama njia ya pili tunasema minal anfi, atokee katika tundu za pua. Mwambie katika hali ya namna hiyo. Tunasema kad yakhruju ala hayati hawain shadid au ma'a mukhati au mikhat. Anasema atokee katika njia ya pua, anaweza akatoka kwa njia ya hewa, hewa itokee katika, yani ile utokaji wake atoke kwa njia ya hewa katika tundu zake za pua, sambamba akiwa na hali mbaya ya pua zake, labda unakuta kamasi zinamchirizika, kamasi hizo yani zina kama madenda fulani ya kamasi. Hali hiyo inakujulisha kwamba huyu ametokea katika njia ya pua, na hiyo ni njia ambayo ilikuwa sahihi na ni mujarabu sana kuweza kumuondosha jini katika mwili wa mwanadamu. Ama sehemu ya tatu tunasema min asabi'i al-yadi aw ar-rijlaini wa yastahabbu an yakhruja ma'ahu dama lita'akkad min khurujihi wa huwa alladhi yakhrujuhu. Tunasema atokee katika vidole vya mikono au vidole vya miguu, na njia iliyokuwa nzuri katika vidole hivyo vya miguu, atokee kidole cha mwisho kidogo cha mguu wa kushoto, au atokee katika kidole cha mwisho cha mkono wa kushoto. Mwambie umwamrishe hivyo, tokea katika kidole cha kushoto cha mkono wa kushoto, au atokee kidole kidogo cha mwisho cha mguu wa kushoto, atokee huko katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema minaduburi, atokee katika njia ya haja kubwa. Njia ya haja kubwa nayo ni njia mujarabu sana ya kuweza kumuondosha jini katika mwili wa mwanadamu. Anasema waqad yakhruju ma'a baraz au ma'a baul. Kitendo cha yeye kuweza kusema kwamba atokee katika njia ya haja kubwa ni njia iliyokuwa mujarabu sana ya kuweza kumuondosha shetani katika mwili wa mwanadamu, na kitendo hicho kitampelekea mtu kupatwa hata na kinyesi kumtoka, au akitokea katika njia ya mbele ya mwanadamu akatoka na mkojo pia, haja ndogo pia ikafuata. Hii ni njia sahihi ya kuweza kumuondosha shetani katika mwili wa mwanadamu, na wala sio kubinuka, kupiga sarakasi au kupinduka nyuma ya mgongo. Lakini pia minal udhuni, atokee katika sikio. Masikio ni njia sahihi ya kuweza kutokea shetani katika mwili wa mwanadamu. Ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah, hizi ni njia ambazo zilizothibitishwa na wanachuoni katika hali ya kumuondosha jini katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo wewe ambaye unateseka na mashaitani, wewe ambaye umekushahangaika sana na mashaitani kwa muda mrefu, na pengine hata ile sababu ya kuweza kuondosha mashaitani imeshindikana, kipato chako kimeisha kwa sababu ya kuhangaika na mashaitani. Sasa mimi niseme njia sahihi ni hizi ambazo tunaweza tukazitumia na sheitani akaweza kutoka kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi sana watu huwa wanakuja ofisini kwangu mimi kwenda kuja kuwafanyia dua kama hizi. Mashallah, alhamdulillah, barakallah. Mwenyezi Mungu anatia baraka zake na tunawakalisha tukiwaelekeza kibla na tunawafanyia ruqya nzito nzito za maana sana ambazo ni Ni aghlabu sana jini kuweza kuleta mushkilat, matatizo ya aina mbalimbali, ukaidi, fujo na kadhalika, na hatimaye akawa ni samian mutia, akawa ni msikilivu mzuri kabisa na mtiifu mzuri. Lakini sambamba na hivyo huwa tunawapa na dawa zetu ambazo kwenda kuwadhibiti kabisa na kuweza kuondoka kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa dawa hizo ni hizi hapa, inaitwa taghut. Na miongoni mwa njia hizo za kuweza kumuondosha shetani na kumdhibiti, tunapokuwa ofisini kwetu sisi huwa tunatumia na dawa hizi mujarabu sana. Hii inaitwa taghut. Hii ni dawa adhim sana kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala, katika kuendea kuongeza nguvu ya kuweza kuondosha mashaitani katika miili ya wanadamu. Hii dawa utatumia kunywa, lakini pia atatumia kujipakaa mwili wake mzima. Ni dawa ya unga, ukiona unaweza kusema mbona kipimo chake kidogo, lakini wallahi ina nguvu ya ajabu ya Rahmani kwa kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nguvu zake alizowekeza katika vile vimeavyo ardhini. Na ndio maana Allah akasema falyanzuril insan ila ta'amihi, afanye mwanadamu tafiti ya chakula anachokila. Miongoni mwa tafiti ni dawa hizi ambazo ni mujarabu sana, bakora nzito kwa mashaitani. Hiyo ni mashaitani ya kichawi, yametumwa kuja kuroga, yametumwa kuja kusalitisha, kugombanisha, kufarikisha. Yawe ni mashaitani yamekuja kwa sababu ya majini mahaba, ya kupenda kwamba wewe ndio mke, wewe ndio mume. Yawe ni mashaitani ambayo laje muharibie mwanafunzi masomo yake, usomaji wake, uelewa wake. Yawe ni mashaitani ambayo yametumwa kuja kuharibu uchumba wa mtu, haolewi, hafuatwi na wanamume wenye kutaka kuoa, bali waharibifu tu. Basi zote na mengineo mengi sana tunatibia kwa kuondosha matatizo hayo kwa taghuti hii ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala, wallahi biidhnillahi, kwa huruma yake Mwenyezi Mungu amejalia imekuwa na kabuli sana katika kutibia matatizo ya wanadamu. Inshallah ndugu yangu, mimi niishie hapa kwa darasa langu la leo. Kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, nimekuelekeza namna nyingi sana za kuweza kumuondosha jini katika mwili wa mwanadamu. Wewe ambaye unatibia, jitahidi kufuata dalili, njia hizo, na wewe ambaye uliyetibiwa lakini bado unasumbuliwa, basi usikate tamaa tena, rejesha imani yako kwa la ilaha illallah ili uweze kupata huruma yake subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, nikwambie kwamba unaweza kunipigia kwa namba ya 0685 49 63 36. Na kwa wale ambao wenye kutumia WhatsApp, basi unaweza kunitumia message au kanipigia tu moja kwa moja tukaongea kwa namba ya 0765 89 30 20. Niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.